Bana Hatim, ulimuona Sink pale uwanjani, Kouma pia ameonekana, Celestine Ecua ndo kajitambulisha hivyo, Boeli naye aliingia, Bala Conte, Mohamed Doumbia akikichafua pale uwanjani.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Wamekuwa wakitajwa, kila mtu anamtaja mchezaji wake. Unaweza ukaondoka na mchezaji upi ambaye alikuimpress japo kwa muda mfupi ambao umemtazama?
Kutoka kwa wapya au okay.
Na utata wapya hawa tuliwazoea tunawajua, hawa wapya unatamani kuendelea kumuona, unafikiri na vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia Young Africa msimu huu?
Tunawajua. Bila shaka ni Celestine Ecua.
Okay.
Na mimi nafikiri ukitoa kile ambacho kiufundi kimezungumzwa zaidi kutoka kwa George kwenye upande mzima wa muundo, timu ikiwa na mpira na bila mpira, lakini kitu ambacho mimi nafikiri nilikiona hata kutoka kwenye mechi dhidi ya Rayon ambayo kimakaratasi mfumo ulikuwa ni 4-4-2, Pacome alisimama juu na Boeli siku zile, then Max upande wa kulia, Ecua upande wa kushoto, Doumbia pamoja na Musa Balakonte kama viungo wawili wa chini. Kitu ambacho nilikiona siku zile na kilikuwa ni mwendelezo jana, kuna vitu viwili. Cha kwanza mwalimu anataka timu inaposhambulia kuwe kuna mpishano wa kutosha kwenye maeneo ya mbele, player rotation. Siku zile Pacome alikuwa anacheza na Boeli, lakini hakuwa anacheza zaidi kama second striker. Alikuwa anacheza kama namba 10, ana drop kabisa chini. Max kwa sehemu kubwa ya mchezo alikuwa anakuja karibu kabisa na kwa kina Doumbia pamoja na kina Balakonte siku zile. Ecua ambaye alikuwa ameanza kama winga wa upande wa kushoto, kuna muda ulikuwa unamuona kulia. Hata kuna kadi ya njano alikuja kupewa kwenye ile mechi, alifanya dive lakini ni run ambayo aliifanya katikati ya mabeki akitokea kulia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia nilikiona hata katika mchezo wa juzi. Player rotation, yani ulikuwa unaona kuna mpishano wa wachezaji.
Yeah.
Kuna muda unamuona kama hivyo Izra anatanua mbavu peke yake, Max anaingia, Kouma anafanya run karibu na boxi, kuna strikes alikuwa anazifanya kutokea nje ya boxi. Ecua ulikuwa unamuona anatoka kushoto anaingia ndani, Dube alikuwa anatoka ndani anakwenda kushoto, na hata ukitazama goli lenyewe lilivyopatikana ni Dube ndo kapiga cross, lakini alikuwa kwenye position ambayo pengine usingetegemea awepo. Lakini kitu ambacho nimekigundua ni kwamba ile rotation, kuna mpishano, na ule mpishano kuna muda unawaruhusu pia kutengeneza taharuki.